Arish mpenzi wangu. Mimi naona bora tuishi hapa. Rudi nyumbani maana si unajua mlango umemwacha wazi. Mimi nitafika tu mwenyewe.
Oh. Kweli? Basi naona niishie tu hapa hapa, kweli mlango nimeacha wazi. Lakini una uhakika unapokwenda utafika salama?
Eh, bila shaka.
I love you, pole. I love you, pole. I love you, pole. Danganye, danganye, danganye mama.
Wifi. Naambia za huko utokapo.
Namshukuru Mungu nilipotoka salama.
Vipi, umerudi lini?
Mimi nimerudi jana na nimeona sio vyema kukaa tu bila kuja kuwasalimia. Vipi, mbona upatikani? Nimekupigia sana, kila nikupigia naona upatikani. Shida nini?
Wewe acha tu hivi. Simu mimi nimeibiwa. Na nimemweleza kaka kuhusu kufuatilia simu yangu, lakini mpaka leo naona hafuatilii chochote.
Pole. Aya, lakini usijali. Kakako yuko wapi?
Oh, vipi hapo kamkubwa? Vipi kamkubwa, mbona mazingira ya kuchechemea? Vipi hapo kwenye mguu? Mbona kama sielewi elewi, kuna mazingira gani?
Hata hoja kuhusu mguu. Huyu ni Amiri. Amiri alikuja jana akiwa na hasira sana. Sasa kipindi nataka kumuuliza nijue kwamba shida ni nini, Amiri alinikamata akanikunja. Akanipiga. Kwa hiyo nashukuru Mungu kidogo at least leo. Maana jana mguu ulikuwa unauma kuanzia chini mpaka kwenye kiuno juu. Ulikuwa unauma vibaya sana. Kwa nahisi kwamba ameutegua, lakini kidogo namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Sema blaza Amiri anakuelekea na kwa nafeli ujue kamkubwa.
Sawa, nenda.
Sasa mbona uondoke?
Mimi siondoke, mimi nataka kwanza nione nyumba yangu. Unajua sisi wajenzi, nataka nione nyumba yangu vile inavyokuwa. Inakuwaje, inanawiri au hainawiri?
Wewe.
Mimi naheshimu hisia zako, naheshimu moyo wako mimi. Wewe uko peke yako, usiwe mama mubaya. Naonesha wazi umejenga chuki na mimi. Naonesha wazi umejenga chuki na mimi. Ona umekulisha ndimu, umenikata stimu, umekuwa mama mubaya. Ila sikulaumu, umenikata stimu, umekuwa mama mubaya.
Alafu haya mazingira anakuelekea sitakuja kupigana wenyewe ujue humu ndani. Sema hata wewe mwenyewe kamkubwa una fail one time moja. Kwa sababu haya mazingira amesha kupanga kwamba sisi tutamaliza yenyewe kisela, yani kinyam sisi. Alafu wewe mwenyewe unajifanya unaingilia, alafu mwisho wa siku huwezi kutoa maamuzi ya kiume. Kwa hiyo blaza Amiri yote anayafanya kwa sababu ya yule mchumba Mwasiti.
Zake baba. Hasa nafikiri atakuwa nani mwingine. Amiri akili zake mimi namjua vizuri. Kama si Mwasiti asingeweza kufanya hichi kitu, ni mapenzi yanamchanganya.
Sema nini? Ili jambo mimi naenda kulimaliza mwenyewe, yani kisela sela yani. Kwa sababu haiwezekani mazingira kama haya anakuja na kuvunja vunja vimguu. Oa kamkubwa. Oa. Sema baridi. Ili jambo mimi naenda kuliua. Nalimaliza mwenyewe. Tula kamkubwa tula.
Zaki!
Huyu nyie. Ishakuwa tatizo hili.
Maana nimekuja muda mrefu sijamkuta.
Kaka ametoka nje, kuna mgeni ameenda kumsindikiza.
Mgeni?
Kuna kimgeni tu kilikuja hapa ndo kakisindikiza.
Baby, I miss you.
I miss you too, my love.
Twende kwanza.
Yaani bora ifi yangu alivyokuja. Nahisi kile kinyago kitaacha kuja kumfuatilia kakaangu.
Au vipi yani? Ha?
Nahisi ndio utaacha kunifuatilia. Ndio ukome.
Yaani kwa hayo yote mimi niliyofanya mimi leo unakuja ananipita bila kunisalimia. Nimembeba mimi huyu. Kula, kulala, kusoma na kila kitu ilikuwa juu yangu. Leo hii mimi nakuja kuambukia mangumi na mateke Amiri. Hata salamu yake leo hii naikosa kwa sababu ya mapenzi. Ah, kweli nimeamini Fadhili nyani mpe boga. Kimpa binadamu atakuroga, binadamu ana mauzi. Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Huyu namwacha afunzwe na ulimwengu huyu. Mimi nishachoka mimi. Ah. Yote mema aliyofanya lakini hamna kitu. Hamna kitu. Amiri anakuja kunipiga naishia mangumi mimi. Basi tu Mungu atanilipia. Family life Mungu atanilipia. Ah, nishachoka.
Mana koma, koma kunifuatilia. Koma, koma, koma menta kuzingua. Koma, koma kunifuatilia. Koma, koma, koma menta kuzingua. We mwanangu koma, koma kunifuatilia. Koma, koma, koma menta kuzingua. Koma, koma kunifuatilia. Koma, koma, koma menta kuzingua. Juzi nilimwambia koma, kasema koma mwenyewe tena.
Oa vipi mwanangu chuma? Mbona kama mbili haikai tatu haikai ile unayumba yumba ile kama kishawali umesahau chupi bafuni.
Oa. Oa sema nini? Oa blaza Amili anafeli. Kwa sababu dakika za mwisho haiwezekani amkunje kama mkubwa. Afu dakika za mwisho unakuja kumuuliza nini eti kisa si Mwasiti. Oa kisa kidemu Mwasiti tu mwanangu, si unajua ile anafagilia sana, afu dakika za mwisho anamchanganya kama mkubwa anafanya mazingira kama yale pale. Sema nini? Anafeli mwenyewe kaka mkubwa Chacha kwa sababu ya mambo tungeshamaliza kitambo, tushaua afu kila kitu kisela tunaishi. Anashindwa kutoa maamuzi ya kiume.
Wasema nini mwanangu? Hii kesi tunamaliza kibingwa. Wao wananyolea wembe, wao sisi tunanyolea panga. Kama wanachambia maji ya bomba, sisi tunachambia maji ya bahari. Ngoja sana nyumbani. Ule si ndo chanzo, ule si ndo kasababisha. Oa, si chupi Mwasiti ndo alisababisha haya yote. Oa, kama iwe noma na iwe noma kweli. Yaani tunamtimbia pale pale, yani varangati varangati yani. Oa.
Oa ujue nini mdogo wangu Shababi? Oa katika siku leo umeongea kitu. Oa umeongea kitu ujue. Oa umeongea kitu ujue mdogo wangu hapa yenyewe unajua kisela. Tunamaliza kisela au vipi? Oa hizi hapa.
Awishala, wishala, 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 awishala, wishala.
We chula. Hivi unachukuliaje si? Yaani unachukulia kama si chupi wenzako au sio? Yaani wewe ndo kutuendesha sisi yani au sio? Oa, tunakukinda leo. Tunakukinda. Chupi wewe.
Unazungumzia kuhusu nini?
Oa sikia wewe mchuchu unataka kama hivyo vipi? Oa unachukuliaje? Si unachukulia kama ile madada wenzio au vipi? Oa usichukulie kama si madada poa ukiziona hizi sura. Oa wewe. Haiwezekani unaichanganya familia yangu afu mimi familia yangu inakuwa inalia kibaya oa. Inalia sana ujue mtaani. Oa sikia, huyo kidali wako anakuletea jeuri, sisi tunakukinda wewe leo afu ukamwambia afu ile safi tunaishi naye.
Kwa hiyo ndo mtanifanya nini?
Oa niambiaje? Oa niambiaje?
Awishala, wishala, awishala, wishala, awishala, wishala, awishala, wishala,
Ah, Mungu wangu.
awishala, wishala, awishala, wishala.
Mwasiti, mambo? Nakusalimia Mwasiti kipenzi changu. Hujambo? Okay, fine. Mimi leo sijaja kwa ubaya wala sijaja kwa ugomvi. Na jambo jema ambalo natamani nikuambie. Kikweli Mwasiti, kuna jambo kidogo ambalo nimeweza kulifanya ili mradi nikuaminishe kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa. Ili mradi usiweze kunichukia. Hutaki kufurahia hicho kitu?
Hivi Amiri, wewe ni mwanaume gani usiyojua kuachwa? Nakuuliza wewe. Wewe ni mwanaume gani ambaye usielewe mtu akikwambia hakutaki? Wewe mwenyewe si uliamua kumove on wewe? Ukaniambia kabisa kuanzia leo mimi na wewe basi. Kwa nini unanifuatilia?
Sasa Mwasiti, nakufuatilia kwa sababu nakupenda sana.
Upendo. Ni upendo gani ambao unazungumzia wewe? Upendo wa kunichiti?
Au nafikiri mimi nimesahau maumivu ambayo nimepitia nilivyokukuta ndani na mwanamke mwingine, kipindi ambacho mimi nipo katika matatizo? Amiri, wewe ni binadamu wa aina gani? Lakini haikutosha, kakako ananifuata mimi, ananiwekea vitisho kwamba nisikufuatilie tena katika maisha yako, atakuja kunifanyia kitu kibaya. Lakini pia haikutosha kwenu, kwa sababu nyinyi wote lenu moja. Leo umewatuma wadogo zako waje kunipiga mimi. Mimi kupiga barabarani kweli Amiri?
Yaani Mwasiti, sijakuelewa. Mimi nimewatuma wadogo zangu waje kukupiga wewe. Kivipi yani?
Haujanielewa eh? Nenda kwenu, utakuja kunielewa na ukamuuliza vizuri mdogo wako. Ona alivyoniumiza. Utanipeleka hospitali? Sitaki kunifuatilia maisha yangu Amiri. Kama umeamua ku move on, basi move on mazima. Usinifuatilie tena.
Ina maana bahari imechafuka, ina maana kanipeleka mlama,
Zaki.
ina maana alijua
Kwa hiyo Zaki naye anaamua kuingia kwenye maisha yangu kama kaka, si ndio?
ina maana yeye ndo kafanya.
Wanamtafuta.
Huba limegeuka tanuri.
Mimi naheshimu hisia zako, naheshimu moyo wako mimi. We uko peke yako, usiwe mama mubaya. Naonesha wazi umejenga chuki na mimi, naonesha wazi umejenga chuki na mimi. Ona umekulisha ndimu, umenikata stimu, umekuwa mama mubaya, ila sikulaumu, umenikata stimu, umekuwa mama mubaya. Yeah. Kipata muda nipigie, hata meseji unitumie, kipata muda nipigie, ukinambia kwamba unanipenda.